Msanii wa nyimbo za Injili ambaye anajulikana kama Goodluck Gozbert aliweza kupotea sana ama amepotea sana kutoka kipindi alipochoma gari. Sasa hivi tuna mark ni miezi kama 4.5 hapo, na Gozbert aliweza kuchoma ile gari alikuwa amezawadiwa na Nabii Joe Dev, akisema ilikuwa ni gari ambayo iko na mikosi, na kutoka that day aliweza kusema ni nini ilikuwa imeendelea kwenye maisha yake, part 1 na part 2, alafu akatoa nyimbo ambayo ni inajulikana kama Waonyeshe, ambayo ni nyimbo alitoa kama audio na baadaye akakuja akaifanya video. Sasa hivi ni miezi 4 na mafans wamekuwa wakiniuliza, na Gozbert sasa hivi inaelekea miezi 5 hajaweza kupost kwenye account yake ya Gozbert Ministry, manake ile account nyingine ya music ni kama iliweza kubebwa na watu ambao walikuwa wameweza kumsign, na Gozbert Ministry hapo ndio aliweza kutoa hii nyimbo yake inajulikana kama Waonyeshe. Wakati Gozbert aliweza kuchoma gari lake ambayo alikuwa amezawadiwa na Joe Dev ambaye ni nabii mkuu pale Tanzania, na aliweza kumpatia gari aina ya Mercedes, ilikuwa ni gari safi sana. Wakati aliweza kuichoma, watu walikuwa na maoni mingi sana wakisema hakuwa anafaa kufanya lile tendo, alikuwa anafaa kurudishia gari kwa mwenyewe alafu ipelekewe mtu mwingine. Wengine waliweza kuteta sana, but kwa sasa hivi mafriends wa Gozbert wamekuwa wakimiss mziki zake, na Gozbert ni jamaa ambaye alising ile wimbo inasema hauwezi kushindana na mwanadamu. So ni ngoma ambayo ndio namba moja yake ambayo iliweza kupata umaarufu mkubwa sana East Africa. Gozbert sasa hivi hatujui ako pande gani, hatujui yuko kwenye kanisa kulingana na venye aliweza kutuelezea kwenye part 1 na part 2 ambayo alikuwa anatuelezea history na life yake na vitu vyenye shetani alikuwa amemteka nyara. So ni vitu mingi ambazo hatujaweza kuziona kwenye update zake kwenye Instagrams zake ama kwenye YouTube, most on the YouTube, manake hapo ndio anaachia makazi ndio tuweze kuona. So mafans mzidi kutegea, ndio tukipata story ambao ni Gozbert tujue ni nini imekuendelea, tujue after hapo kuchoma gari kuna nini, kitu gani iliweza kufuata pale, manake vitu ni mingi, ndio tujue ama anajitayarisha aweze kutoka na kazi ambazo ziko sahihi ama anajipanga ndio aweze kurudi kwenye nguvu zaidi na zaidi. So tuzidi kusubiria, tutaweza kujua ni nini, na tukipata ripoti yote kuhusiana na Gozbert tutaweza kukuja back na tuambie ni nini inakuendelea kwenye life ya Gozbert. Kuna watu wengine ambao wamejitokeza na wanasema Nabii Joe Dev kuna kitu ambao alikifanya after lile gari la Gozbert ambao alikuwa amemzawadi Gozbert kuchomwa. So watu wengi wamekuwa wakisema Nabii Joe Dev kuna kitu ambao amekifanya ama amembania Gozbert pale nchini Tanzania. But hiyo ni mambo tu inaweza kusemekana, but let's wait and see ni nini itakuwa ina come out, na tuna hope atarudi vizuri na ataachia ngoma ambazo ni za kubariki watu zaidi na zaidi. Type kwenye comment section tuambie ni ngoma gani ya Gozbert ambao unaikubali sana, unasema hii nyimbo imeweza kukua ikikubariki, imekutoa place. Na pia nakuuliza, je, kama wewe ni fan wa Gozbert umeweza kumcheck ujue venye anaendelea, umpate kwenye mitandao, reach out ujue ni nini imekwenda wapi na ni wapi imekwenda wapi, ndio tuweze kujua God Love yuko sawa. Kutoka that time aliweza kuchoma Mercedes Benz na ameweza kukua yuko kimya. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.